Sasa haya ni maajabu nayoona, wala sikutegemea kitu cha namna hii. Tumewaambia mizani hizo zisichezewe, ili mkulima na mnunuzi, wale mabwana waliokaa pale, kila mmoja apate haki yake inayomstahili. Lakini sivyo ilivyo. Wametokea watu wanaitwa vishoka, anakuja katibu meneja, mwenyekiti, wanaweka hiyo chipu, mmeiona wote hapa kwa takwimu ambazo tumeambiwa hapa haraka haraka. Ukipima kilo 20 inakuwa automatically imeiba kilo 3.4. Ukipima kilo 60 inaiba kilo 9.6. Ukipima kilo 80 inaiba kilo 12.3. Ukipima kilo 100 inaiba kilo 15.3. Sasa mpaka leo kwa takwimu kilo 6,352,200 zimeishafanyiwa masoko. Kwa takwimu hizi za wizi zilizoonekana hapa, kuna kilo 998,977 zimeibiwa. Mpaka kufika kilo milioni 25 unaweza ukakalkulate uone huo ni wizi wa aina gani utakuwa umefanyika. Hizi kilo 998,967 zina thamani ya milioni 599,380. Hela hiyo ambayo ingeenda kwa mkulima imeibiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa mimi nimesema hivi, uniletee polisi hapa. Kitaitwa chama kimoja baada ya kingine hapa. Haya mambo ni lazima yakome. Na TAKUKURU wapo hapa. Vyama vyote hivi 32, mwenyekiti na katibu manager wake watapanda kwenye gari ya polisi ile kesho mahakamani. Hakuna mchezo mchezo na mzaha huu wa ajabu. Polisi na TAKUKURU ni wataalamu, kila mmoja atajitetea kivyake. Atakayeonekana hana hatia ataachiwa. Lakini hawa, na nimemuita mrajisi alikuwa na 8 Dodoma, leo zoezi hili, hawa kazi yao imeishia hapa.
UFM kutoka